Between land and motorbike, which one is an asset and which one is a liability? So ulifanya business kwa shule.
Eh, nilifanya business mimi.
So which one between land and a motorbike, which one is a liability and which one is an asset?
Motorbike Is a liability.
Motorbike is what? Is a liability.
Yes.
Good. Wewe umesema unataka kuingia jeshi.
Mimi nataka kuwa jeshi ya.
Unataka kuwa jeshi.
Eh.
Unajua requirements?
Si requirements lazima unakuwa tuna certificate ya form 4.
Yes. Sasa nataka ulist, uende ulist requirements yote kutoka kwa grade yenye ulipata. Kutoka kwa grade, miaka yako chini, kila kitu mpaka chini. Requirements yote ya kuingia jeshi uniletee, tuipitie moja kwa moja. Nikiona una qualify, sijui kama naelewana.
Yaani baba hujui miaka yangu.
Ngoja kidogo. Ukiona una qualify, utangoja serikali ikitangaza jeshi, utakimbia kwa uwanja ujaribu bahati yako. Wakikuchukua basi unakuwa jeshi. So tutaangalia any technical institute within Kenya watakuchukua. You start kutoka chini polepole. Mambo ya pikipiki wachana nayo. Mambo ya kuuza shamba sahau. That is my land. Sawa sawa. Shamba yako iko hapa. Nasikia?
Sawa mzee, mimi hata
Ni sawa.
Baba na mimi huwezi toboka unipeleke jeshi. Si unajua jeshi siku hizi mpaka ukuwe na kitu.
Si ndio nakwambia ukuje na requirements kwanza, utatoboka na hujui requirements.
Sasa Wewe umesema mimi nijisaidie. Mimi
Leta requirements. Unaanza kubishana na mimi? Si ulete requirements, enda list requirements. Ndio tujue una fall wapi. Unaweza kuwa unataka jeshi lakini kumbe una fall kwa KPR. KKPNS, ni Kenya National Service.
Yaani baba mimi unanichukulia mimi kama NYS.
Ninasema leta requirements bwana. Oi. Mnataka kuanza kubabu, mnataka kupigana na mimi? Mnataka niwakatie shamba kwa lazima?
Mimi hata ni mambo mengine. Sasa itakuwa ni biashara gani sasa?
Ona hivi vijana? Sasa mtihani imetoka juzi. Nyinyi mna mpango gani na maisha yenu?
Mimi baba, kulingana na venye mimi mambo ya shule. Unajua hivyo mvua nimeng'ang'ana sana. Sasa mimi maoni yenye nilikuwa nayo. Mimi nilikuwa naona hata marafiki yangu wa jirani hapa kwa kama kwa Wafula hapa hivi. Nani huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Mose. Mose yeye anaendesha pikipiki. Mimi nilikuwa nataka tu bana, hata niendeshe pikipiki katia tu kasehemu yangu huko chini kiasi.
So wewe unasema in short, no, cut the long story short, you are saying nikukatie shamba sehemu yako ununue pikipiki.
Eh, nataka ninunue pikipiki.
Wewe?
Mimi baba, kulingana mimi vile mtoto ya mjomba Bernard alijoin jeshi ile last season. Mimi naye si nimemaliza form 4. Mimi naye nilikuwa naonelea tu niingie jeshi mimi naye.
Wewe unataka kuingia jeshi.
Mimi nataka kuwa bwana jeshi. Nataka kupambana na hii maneno ya bunduki sasa.
Okay. Oh, mtoto ya mjomba wenu Bernard aliingia jeshi?
Si mtoto ya mjomba Bernard hata alikuja hapa juzi kutembelea mama, wewe ulikuwa umeenda kwa soko.
Eh.
Eh.
Oh. Asi mtoto yeye kijana yeye alikuwa tu mdogo, alimaliza shule ni akaingia jeshi.
Aliingia.
Alimaliza aliingia, si hata huyu ndiye alikuja na walienda wote kujaribu, kumbe huyu alikuwa hata certificate ya form
Aliingia, alikuwa Ilika, ndio nikarudi nikamaliza sasa form four. Kumbe imenisumbua form 4 yenyewe, acha tu nikaona hakuna. Lakini wacha tu. Hiyo bwana mambo.
Sasa ni vizuri vijana kujipanga mapema kwa sababu mkisubaa subaa. So wewe umesema nikukatie shamba.
Mimi itabidi unikatie tu shamba kiasi, mimi niende nikimbishane na pikipiki kwa barabara. Unajua kuliko shamba imekaa tu kama kwa maji huko chini mahindi fanye vizuri. Eh? Ukikata hiyo shamba uze kidogo, pikipiki inakimbia inaleta pesa, mimi natafuta hata nalala na 2,000 kwa mfuko. Nakimbia Kitale town hapa natafuta pesa. Nalala na elfu yangu mbili kwa mfuko.
Unaweza lala na 2,000 kwa
Mimi nalala na elfu yangu mbili kwa mfuko. Pikipiki inaunda pesa. Kwanza hii mafuta si bei mbaya kama pale nyuma. Eh, sasa hivi elfu
Sasa mimi nauliza wewe, yaani mimi niuse shamba ambayo the value of that land appreciates every day, ununue kitu ambayo value yake inarudi chini kila siku?
Haiwezi rudi chini kila siku kwa sababu tunaunda kuna kitu tunafanya ndio tunasonga mbele.
So, Between land and motorbike, which one is an asset and which one is a liability? So ulifanya business kwa shule?
Eh, nilifanya business mimi.
So which one between land and a motorbike, which one is a liability and which one is an asset?
Motorbike Is a liability.
Motorbike is what? Is a liability.
Yes.
Good. Wewe umesema unataka kuingia jeshi.
Mimi nataka kuwa jeshi ya.
Unataka kuwa jeshi.
Eh.
Unajua requirements?
Si requirements lazima unakuwa tuna certificate ya form 4.
Yes. Sasa nataka ulist, uende ulist requirements yote kutoka kwa grade yenye ulipata. Kutoka kwa grade, miaka yako chini, kila kitu mpaka chini. Requirements yote ya kuingia jeshi uniletee, tuipitie moja kwa moja. Nikiona una qualify, sijui kama naelewana.
Yaani baba hujui miaka yangu.
Ngoja kidogo. Ukiona una qualify, utangoja serikali ikitangaza jeshi, utakimbia kwa uwanja ujaribu bahati yako. Wakikuchukua basi unakuwa jeshi. Unajua mimi nilitaka sana kukua jeshi kwa miaka mingi sana.
So I know ukiniletea hiyo requirement najua tu hii ni sawa, hii you don't qualify.
Na baba, mbona ulitaka kuenda?
Ngoja kwanza, stop it, shut up. Sawa sawa, mimi nilikuwa jeshi kwa miaka, nilijaribu sana. Hata nilikuwa nataka kuingia KWS, nikataka kuingia NYS, hata nikajaribu KPR, hata nikajaribu Kenya Forest, NYS, Kenya Prison, jeshi hiyo yenye unasema hiyo. I know niko na experience ya hiyo vitu yote.
Sasa baba, si unaona mimi ni damu yako.
Ndio najua, ndio nakwambia, enda ulete hiyo list ya requirements.
Mimi najua ndaweza baba.
Sijakukataza, utaingia. Utaingia kabisa. Usifuate mambo ya mimi. Wewe unaenda ujaribu bahati yako. Wewe wacha nikusaidie kijana yangu.
Nisaidie
Si umesema motorbikes are liability?
Yes.
Na masomo yenyewe wewe unasema ilikusumbua.
Masomo imenisumbua sana form four.
Sasa nataka nikusaidie. Wewe utaingia technical institute. Sawa sawa, ingia technical institute. You do an artisan course kwa sababu unajua vile grades, unajua grade ulipata hiyo.
Eh, najua.
Ndio ufanye artisan course, ufanye artisan course. Kwanza hata unaweza fanya makosi za plumbing hizi nini. Kwa sababu sasa watu wanajenga manyumba, wanataka kuwekwa maji ndani, piping, watu wanataka ikuwe self contained.
Yes.
Na watu ambao wanafanya hiyo kazi ni wachache. Na hata Canada, Australia wanahitaji watu ambao wamefanya hizo courses.
Yes.
So tutaangalia any technical institute within Kenya watakuchukua.
Yes.
You start kutoka chini polepole. Mambo ya pikipiki wachana nayo. Mambo ya kuuza shamba sahau. That is my land. Sawa sawa. Shamba yako iko hapa. Unasikia?
Sawa mzee, mimi hata
Ni sawa.
Baba, na mimi huwezi toboka unipeleke jeshi. Si unajua jeshi siku hizi mpaka ukuwe na kitu.
Si ndio nakwambia ukuje na requirements kwanza, utatoboka na hujui requirements.
Wewe umesema mimi nijisaidie. Mimi
Leta requirements. Unaanza kubishana na mimi? Si ulete requirements, enda list requirements. Ndio tujue una fall wapi. Unaweza kuwa unataka jeshi lakini kumbe una fall kwa KPR. KPNS, ni Kenya National Service.
Yaani baba, mimi unanichukulia mimi kama NYS.
Ninasema leta requirements bwana. Oi. Mnataka kuanza kupigana na mimi? Mnataka niwakatie shamba kwa lazima?
Mimi hata ni mambo mengine. Sasa itakuwa ni biashara gani sasa?
Ona hivi vijana?
Sasa mimi wacha nikwambie kitu moja. Mimi biashara hata ya shule mimi sitaki tena. Tena nirudi hadi polytechnic niende kusoma vitu gani?
Niambie mzee bana nipe jeshi.
Hadi mapipe sijui self container ama sijui.
Sasa wewe Sasa kama physics ilikushinda.
Sasa inatoka. Sasa kama form 4 imenilemea.
Physics ilikushinda.
Form 4 imenilemea, acha kunigonga, acha kunigonga.
Ilikushinda. Sasa mzee unataka kuniletea.
Sasa kama form 4 Ah, mimi hata Hilo.
Canada utaenda. Canada utaenda.
Sasa angenipea share yangu. Hiyo ni plot yangu, yeye kama mzazi angenipea share yangu.
Alafu mimi ananiambia ati nijisaidie ama nikuwe NYS.
Yeye angenipea share yangu. Mzee naye anafanya vitu vingine hata.
NYS bana.
Hapo ndio mimi nakosaniana mzee.
Baba, mimi bana, mimi nataka
Hiyo ni share yangu, si angenipea. Mimi ndio nafanya nichague nijenga ama niuze.
Tupigie mzee deal.
Ah.
Tumpore.
Hiyo tunamuibia.
Tunampore ama tunaenda
Si anatoka hivi na mimi naleta masurveyor hapo tunapima kitu kama hayuko. Ah. Kwani mimi nataka niende niendeshe pikipiki, yeye anataka niende polytechnic. Polytechnic niende kufanya.
Nimewatuma muende mulete requirement, mnakuja kunini hapa.